Profesa Juma ametoa maelezo hayo Januari 27, 2022 jijini Dodoma mara baada ya kutembelea mabanda mbalimbali yanayoshiriki maonyesho ya wiki ya sheria ambayo kitaifa yanafanyika katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma.
Kwa mfano, mfumo wa Wizara ya Ardhi inatumika zaidi katika kuwasaidia kutoa huduma, lakini ukiangalia nchi nyingine ambazo zina mifumo ya ardhi, ile mifumo inatakiwa kuwasaidia wananchi. Kwa mfano, mwekezaji anataka kujua taarifa ya ardhi iliyoko Kigoma, ye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo mifumo ile inatakiwa impe taarifa zote bila kuwa na haja ya kuja kwenye ofisi. Nchi ya Kenya wana mfumo mzuri sana unaitwa Ardhi Sasa, ambao hawatumii mifumo yao ya ardhi kwa ajili ya kukusanya tu pango, lakini wanatumia ile mifumo katika kurahisisha utoaji wa huduma. Na kesi nyingi ambazo sisi tunapokea mahakamani kuhusu masuala ya ardhi zinatakiwa ziwe zimetatuliwa na kamishna wa ardhi, sio kuja mahakamani. Unakuta wananchi wanakuja mahakamani, kila mmoja wao anasema ana haki kwenye kipande cha ardhi.
Jaji Mkuu amezungumzia kuhusu sheria ya adhabu ya kunyongwa.
Sheria inatungwa na wananchi. Ni wananchi ambao wanaamua katika kipindi fulani cha maisha yao wawe na sheria aina gani. Sasa itakapofika wakati wataona adhabu hii haifai, basi watatoa hiyo adhabu. Na changamoto hapa zaidi utakuta wananchi, inabidi wananchi wengi zaidi. Mara nyingi utaona kwamba kukitokea na matukio ya watu kuuawa, hasira za wananchi huwa zinaongezeka kudai hii adhabu. Wakati mambo yakiwa mazuri, wananchi watasema hii adhabu ifutwe.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo akiwemo afisa uchunguzi wa TAKUKURU Gabriela Gabrieli, mwanasheria wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA Lilian Molel, pamoja na kaimu katibu wa Tume ya Marekebisho ya Sheria Tanzania Zainabu Chanzi, wakazungumzia huduma wanazozitoa katika wiki ya sheria.
TAKUKURU pia tunasaidia wananchi pale anapoona kwamba hajatendewa haki, na ndio tuna kauli mbiu yetu tunayosema rushwa adui wa haki. Kwa hiyo mwananchi anapokuja akaona kwamba hakutendewa haki katika shauri lake au malalamiko yake, basi TAKUKURU tunamsaidia kwa namna mbalimbali ili aweze kupata haki yake.
Na dhima kubwa ya hapa ni kupinga, ni swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia kwa watu wote. Tunapinga ukatili na tunaangalia kwa sasa hivi jamii yetu imezungukwa sana na ukatili na matendo ya kikatili yanaendelea sana Tanzania. Kwa hiyo hiyo pia ni dhima yetu moja ambayo ni kubwa.
Kwa kufanyia tathmini tunaipa serikali mapendekezo ambayo yanasaidia katika maboresho na hivyo basi malengo yanaweza kufikiwa. Jukumu jingine ambalo tume inalo ni kutoa elimu ya sheria. Tunaamini ili wananchi na wadau wengine waweze kushiriki kikamilifu kwenye mchakato wa tathmini au mchakato wa mapitio, wakiwa na uelewa wa sheria wanakuwa wanaweza kuchangia katika maboresho kwa kiwango kikubwa.
Maadhimisho ya wiki ya sheria kwa mwaka 2022 yanakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, na kileni Februari mosi mwaka huu, na mgeni rasmi akitarajiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.